الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa kitabu التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح ambao ni mukhtasar ya Sahih al-Bukhari للإمام العلامة الحافظ زين الدين أحمد بن أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله. Tuendelea na kitabu الصوم na tulifikia hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. قال رحمه الله: عن أبي سعيد رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تواصلوا، فأيكم أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم، فقال له رجل من المسلمين: إنك تواصل يا رسول الله. قال: وأيكم مثلي؟ إني أبيت يطعمني ربي ويسقين. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم يوما ثم رأوا الهلال، فقال: لو تأخر لزدتكم، كالتنكيل لهم. وفي رواية عنه قال لهم: فاكلفوا من العمل ما تطيقون. Hadithi hizi tulizozitaja zote zafungamana na hukumu inayofungamana na saum inayojulikana kama alwisal, hukumu ya kitendo kinachojulikana kama alwisal. Alwisal muwasalatu as-sawm bitarki at-ta'ami laylan wa naharan qasdan wa 'amdan. Alwisal ni kuunganisha saum mchana na usiku kwa makusudi, bimaana awe mtu hatokula mchana mzima kisha ingie usiku pia asile mpaka siku ya pili. Hiki kitendo chaitwa alwisal. Na hizi ahadith tulizozisoma hapa zazungumzia hukumu ya kitendo hicho. Naha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ummatahu rahmatan wa rifqan bihim 'anil wisal. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza umma wake kwa kuwaonea huruma, akawakataza kutokamana na kitendo cha alwisal, ay muwasalatu as-sawm bitarki at-ta'ami wash-sharabi laylan wa naharan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza alwisal, Na wisal ni mtu kuunganisha saumu yake kwa kuacha kula na kunywa usiku na mchana, qasdan wa amdan, sikuwa amekosa chakula ama kinywaji, afanya kusudi haswa kutokula na kunywa usiku na mchana. Haithu inna alwisal lam yushra' lilumma wa inma huwa khususiyya min khususiyatihi sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha wisali hakikuamrishwa kwa umma, bali kimekatazwa. Hili jambo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa yabitu yut'imuhu rabbuhu wa yasqihi athna'a al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitiliwa na usiku wake, na katika riwaya nyingine yadhallu, ambao baadhi ya maulama wakasema na mchana, Allah subhanahu wa ta'ala amlisha na kumnywesha. Na hili tulizungumzia huko nyuma kuwa ulama wamekhtalifiana, huku kula na kunywa anakolishwa na kunyweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kupi? Wengine wakasema usiku huwa aletewa riziki, ala na kunywa, lakini anayekula na kunywa amefanya wisal kweli? Huwa hesabiki kama amefanya wisal, bali haisabiki amefunga kawaida. Kwa hivyo kauli ambayo ni sahihi katika maana ya kula na kunywa ni ile kauli ya wale wanaovyuoni walisema hii ni maanawi wala sio hisi, bimaana haletewi chakula kikweli akala na akanywa, kwa sababu ikiwa ni hivyo basi haambiwi kuwa ni muwasil, na hili tulizungumzia nafikiri katika halqa iliyopita. Lakini ni taam na sharab maanawi, bimaana ile raha na tumanina anayoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama mfano wa kula na kunywa anapoifanya ile ibada. Kwa hivyo ana nguvu yeye za kuweza kuendelea kufunga usiku na mchana, kinyume na mtu yoyote wa kawaida ambaye si mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ana hii khususia. Ama mtu mwingine atazidiwa, hawezi kusubiri hii hali. Na Mtume sallama aweza kuliendelea hili jambo kwa masiku, hali wala hanywi, lakini ile raha na tumanina inayokuwa ndani ya moyo wake yatosheleza kumpa nguvu yeye kuendelea katika hili jambo. Ni jambo Allah amemhusu nalo mtume wake sallallahu alaihi wasallam peke yake. وهنا أراد بعض الصحابة أن يواصلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakataza kufanya kitendo hiki, wakamwambia, au mmoja katika wao akasema, innaka tuwasilu ya Rasulullah, lakini mbona sisi tukuona wewe waunganisha siku ya Rasulullah? Bimaana wakawa na raghba ya kutaka kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam fawasala bihim sawma yawmayn, akaunganisha somo na wao siku mbili. Mmewakataza mtaki kuacha, haya twendeni. Siku ya kwanza ikapita, ikapita siku ya pili. Thumma ra'au al-hilal, kisha wakauona mwezi, ay hilala Shawwal, wakauona mwezi wa Shawwal. Bimaana ikawa sasa ishafika siku ya nini? Ya Eid, hakuna tena kuendelea kufunga.
Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akawaambia, lau taakhara lazidtukum, lau kama huu mwezi ungechelewa ningewaongezea. Yani bimaana laitahu taakhara, laiti yani ungechelewa huu mwezi, laitahu taakhara yakusudia hilal ash-Shawwal, hatta azida fi adadi ayami alwisal, laiti kama huu mwezi ungechelewa niongeze hizi siku za kuunganisha. Katankili lahum, lisema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala dhalika zajran wa ta'diban lahum, kwa kuwakemea na kuwatia adabu wale waliokuwa wataka kufunga pamoja na yeye kwa kuunganisha zile siku. Haithu kallafu anfusahum ma la yutiqun, kwa sababu wamejikalifisha nafsi zao jambo ambalo hawaliwezi. Mtu tu wa kawaida aanze sasa hivi, siku ya kwanza hadi siku ya pili hadi usiku na mchana, siku ya tatu hadi, utajiangamiza, huwezi. Ndio maana Mtume sallam hili jambo amelikataza. Wa fil hadithi nahyu anil wisal, katika hadithi hii kuna makatazo kutokamana na kitendo cha alwisal, kuunganisha saum mchana na usiku mpaka mchana wa pili bila ya kula chochote katikati. Mtume sallam amekataza. Wafihi shafaqatu nabii sallallahu alayhi wasallam wa rahmatuhu bi ummatihi, na pia tupata faida huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Kwa huruma yake kwa umma wake amewakataza jambo lolote ambalo litakuwa ni taklifu kwa wao. Kwa hivyo akawakataza kutokamana na alwisal. Kadhalika tupata faida khawfuhu sallallahu alaihi wasallam min almalali min alibadati والتعرض للتقصير في بعض وظائف الدين. Khofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isije mtu akachoka na ibada. Wakati mwingine mtu aweza kujikalifisha katika ibada jambo ambalo haliwezi, kisha baadaye ikawa ni sababu yeye kuchoka kufanya ile ibada. Kwa hivyo kwa kadri ya vile unavyoweza, alqasda alqasda tablughu, polepole mpaka utakapoweza kufika. Wayukrahu alwisal lis-saimi, ni jambo ambalo limekatazwa. Baadhi ulama yuharrimuna dhalik, sema ni haram, wengine wakasema ni makruh. Ni makruh kuunganisha siku moja na nyingine katika somo. Wala yukrahu ila sahar, lakini si karaha ikiwa mtu atataka kuunganisha mpaka ifikie wakati wa kula daku, kama ilivyo katika hadithi ya Abi Sa'id, fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil hatta sahar, yoyote kati yenu nyinyi anayetaka kuunganisha basi asizidishe zaidi ya wakati wa sahar, yani wakati wa kula daku. Watarkuhu aula, na kuacha wisal ni bora zaidi, kwa fadhila nyingi zilizokuja katika kuzungumzia ta'jil alfitr. Zimekuja fadhila nyingi zilizozungumziwa kwa wale wanaofanya upesi na haraka katika kufanya nini, katika kufuturu. Bimaana inapoingia magharibi tu, wale wanaofuturu wale ni wabora zaidi kuliko yule atakayeendelea mpaka ifike kula daku. Sasa kwa nini ujiweke na njaa mpaka wakati wa daku, wakati mtu akila wakati wa magharibi inapoingia awa mbora kuliko wewe? Sasa bora zaidi ufanye nini? Bora zaidi ufuturu kama kawaida. Lakini ikitokea kwa yule mtu ataka mwenyewe kuunganisha, basi isifike siku ya pili, bimaana wakati wa sahar kabla alfajr, awe atafungua saumu yake, awe atakula kabla ya kuingiliwa na alfajiri. Na katika riwaya, fi riwayatin anhu qala lahum faklafu min al'amali ma tutiqun Ay yahmilu almashaqqata fi dhalika, bebeni uzito katika ibada kwa kadri ya vile mnavyoweza. Bimaana msijikalifishe katika ibada jambo ambalo hamliwezi. Dini hii ametumilizwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyepesi, haina uzito ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr, Allah awatakieni nyinyi wepesi wala hawatakieni nyinyi uzito. Allah subhanahu wa ta'ala hatutakii sisi uzito. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Na ndiyo maana kuna qaida maarufa inayojulikana na kila talib ilm inayosema almashaqqatu tajlibu at-taysir. Yanapokuja mashaka, uzito wa aina yoyote katika ibada, katika amri yoyote ya kisheria, moja kwa moja waja nini? Wepesi. Moja kwa moja waingia wepesi. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, swali ukiwa umesimama, ikiwa huwezi kaa. Na ikija katika ibada kwa mfano ya som, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ukiwa mgonjwa ama katika safari umepewa ruhusa kisheria, uwe utanini utaifanya ile ibada ya som baada ya Ramadhani kula. Kwa hivyo sheria yaleta wepesi. Pale popote ukiona wafanye ibada wapata tabu wewe, basi ujue wafanya makosa. Wafanye ibada, kuna zile tabu za kawaida, lakini kuna tabu kiasi cha kuwa mtu hawezi kusubiri, ujue hiyo ibada waifanya makosa. Ibada yoyote ukiifanya ukaona hii haiwezekani, ujue wewe ndio hauwezekani. Lakini hakuna ibada ambayo Allah atakuamrisha hauiwezi. Ikiwa hauiwezi, sheria itakupa ruhusa. Ikiwa ile ibada huiwezi, sheria itakupa ruhusa. Na mfano mnao mzuri kutoka katika mwezi wa Ramadhani, ibada ya saum. Tizama, kuna watu ambao wachukuliwa ni watu wenye udhuru katika saum. Mwanamke mjamzito kwa mfano, ama anayenyonyesha, sheria imempa ruhusa ya kula katika mchana wa Ramadhani, kisha ikamwekea hukumu. Mzee mkongwe ambaye hawezi tena kufunga, pia sheria imempa udhuru, ikampa njia ya kufanya. Kwa hivyo utaona kuwa sheria haiwezi kukukalifisha wewe jambo ambalo huwezi kulifanya, bali kila kukitokea uzito na sheria huja ikakupa nini? Wepesi. Qala rahimahullahu ta'ala عن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء رضي الله عنهما. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika Madina aliwaunganisha masahaba wawili wawili, wawe watasimama pamoja kama ndugu, na alikuwa akiunganisha Ansari na Muhajiri, sababu Muhajirin walikuwa wametoka kule walikotoka, wamewacha mali zao, wamewacha nyumba zao, wamewacha kila kitu katika dunia yao kwa ajili ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa walivyokuja Madina walikuwa hawana chochote. Mtume sallama akawa awaunganisha wawili wawili ili wasaidiane, wakawa ni kama ndugu kabisa. Katika wale waliounganishwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu na Abi Darda radhiyallahu anhu, hao wakawa ni kama ndugu. Fazara Salmanu Aba Darda faraa Umma Darda mutabadhila. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha, katika hadithi hii yatajwa kuwa alikuja kumfanyia ziara ndugu yake Abu Darda radhiyallahu anhu. Alipokuja akampata mke wake Abu Darda radhiyallahu anha mutabadhila, yani Talbisu thiyab alkhidmati wa amali albayt wa tatruku at-tazayyun, akivaa tu nguo za kazi kila siku. Kwa mfano mwanamke ndani ya nyumba avaa dera tu kila siku, avaa dera, havai nguo nzuri kabisa. Manake dera haliwezi kuwa zuri hata siku moja. Havai nguo nzuri, yani kumpendezea mume wake. Abu Darda radhiyallahu anhu mkewe yuko katika hali kama hii. Faqala laha Salman alipompata katika hali kama ile akamwambia, ma sha'nuki? Sa'ala 'an as-sabab, an sabab hadhihi al-hal, an sabab hadhihi al-hala, akaulizia sababu ya hii hali, kwa nini uko katika hali kama siku zote uko ovyo ovyo yani. Qalat akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja yoyote na dunia, yani la yahtamu bi umuri dunya wama yajibu alayhi tujaha zawjatihi, hajishughulishi na chochote katika mambo ya kidunia, mpaka haki za mke wake pia ameziwacha, sababu aona kuwa pia ile nini ni dunia. Kwa hivyo amewacha dunia kikweli, huyo kila kitu amewacha. Aliposikia hivyo Salman al-Farisi akataka kumrekebisha ndugu yake. Fajaa Abu Darda fasanaa lahu ta'aman. Abu Darda radhiyallahu anhu akaja nyumbani akamfanyia chakula ndugu yake Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha. Alipofika pale ashamwandalia chakula, faqala kul fa inni saim, amwambia Salman, we kula, mimi nafunga. Umeona mgeni wake nyumbani amwambia, nimekuandalia chakula, we kula, mimi nimefunga. Qala ma ana biakilin hatta taakula, mimi sili kichakula chako mpaka we pia ule. Kwa mfunga somo ya sunna. Kwa ikiwa utakula mimi nitakula, kama hauli wewe mimi naondoka. Abu Darda aliposikia maneno hayo kwa Salman radhiyallahu anhu, qala fa akala, akasimama akala. Kwa hivyo akafungua ile somo yake. Falamma kana al-lailu, ilipofika wakati wa usiku, dhahaba Abu Darda yaqumu, usiku waanza tu, baada al-isha Abu Darda akasimama ataka kuswali, aswali qiyamul layl. Aweza piga qiyamul layl huyo mpaka asubuhi, kwa namna walivyokuwa na himma na ibada. Qal Salman alipomuona akamwambia, nam, nenda kalale. Fanama Abu Darda kalala. Thumma dhahaba yaqumu, hakulala muda mrefu akasimama akafanya ibada. Faqala nam, nenda kalale bado. Falamma kana min akhir al-layl, ilipofikia mwisho wa usiku, qala Salman qum al-an, haya sasa simama. Ile thuluthi ya mwisho usiku, sasa simama, njoo tuswali. Fasalla ya, wakasali wote wawili. Faqala lahu Salman, baada ya hapo Salman akamwambia maneno haya, inna li rabbika alayka haqqan, Mola wako ana haki juu yako, kuna mambo lazima umtekelezee aliyokuamrisha. Walinafsika alayka haqqan, na nafsi yako pia ina haki juu yako, kwa usichokeshe kupita mipaka, lazima pia uipe haki yake ya mapumziko, wala usiitese ile nafsi yako. Wali ahlika alayka haqqan, na mkewe pia ana haki.
Yeye pia ana haki yake, usimdhulumu haki yake. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake, usimdhulumu. Kila mwenye haki mpe haki yake. Mkewe mpe haki yake, nafsi yako mpe haki yako, na usijidhulumu nafsi yako kwa kutotekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah huwezi kumdhulumu. Wajidhulumu nafsi yako. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ama nafsi yako waweza kuidhulumu, ama mkeo waweza kumdhulumu. Kwa hivyo usifanye jambo ambalo litakuingiza katika dhulma. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lahu. Sahaba Abu Darda aliposikia maneno yale akaona ni kana kwamba Salman bwana katika ibada kidogo amenirejesha nyuma labda, ama amenipunguzia labda, wacha niende kwa Mtume sallam nikamuulize maneno aliyosema Salman yako sawa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia sadaqa Salman, Salman amekwambia ukweli, amesema ukweli kabisa. وفي هذا الحديث بيان أن للأهل حقا على الزوج كما أن لبدنه عليه حقا. Na katika hii hadithi tupata faida kuwa watu wako wa nyumbani wana haki juu yako, kama vile pia nafsi yako ina haki juu yako, na kuna haki ya Mola wako, na ni lazima hizi haki zote uzitekeleze. Kwa hivyo Uislamu, ukiutizama Uislamu, lam ya'mur Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-umma bilinqita'i lil'ibada. Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha huu umma kuwa uache dunia kabisa, fanye ibada peke yake. Bimaana hafanyi kazi, hafanyi chochote, afanye ibada tu peke yake. Allah hakuamrisha jambo kama hili. Fala rahbaniyata fil islam kallati ibtada'aha an-nasara fi dinihim, hakuna uruhubani katika Uislamu ule waliouzua manasara katika dini yao. Sasa manasara wameuzua uruhubani. Uruhubani ni kule kuacha haoi, waitwa father, sio haoi yeye. Kisha mbali na kuwa haoi, hafanyi kazi yeye. Kazi yake aketi kanisani tu peke yake, fanye ibada tu, ndio kazi yake. Kwa hivyo riziki yake iwepata vipi? Zile sadaka zinazoletwa. Hafanyi kazi yoyote kabisa. Uislamu jambo hili umekataza, hakuna uruhubani katika Uislamu, bali hili ni jambo la bid'a walilolizua manasara, wakawa hawaoi, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba binadamu. Hawezi, ikiwa yuko binadamu sahihi, hawezi kukaa bila kuoa. Kisha wakazua pia upande wa wanawake eti hawaolewi, na kule kutoolewa kuitakidi kuwa wanavyosema wao kuwa watakuwa wake zake Isa alayhi salatu wassalam. Wengine wasema hivyo. Sasa vipi mtakuwa wake zake na huku mwasema ni Mungu? Yani ukiangalia kama kuna dini ambayo imegongana ni hii ya Kinasara. Ibn Qayyim rahimahullah ana maneno mazuri katika Hidayatul Hayara, aeleza kuwa wakikaa manasara 10, watu 10 katika manasara wakajadiliana katika jambo moja la dini yao, kila mmoja atatoka na kauli yake, kila mmoja pale atatoka na kauli yake, namna walivyohtalifiana na namna dini yao inafanya nini, inavyogongana. Ni dini ambayo imegongana sana. Mtu aweza kusema kitu huku pale pale akasema kingine tofauti kabisa na kile alichokisema, ukaona hili la gonga hili. Kwa sisi hatuko kama wale. Huu uruhubani waliouzua wao hakuna katika Uislamu. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye tumetumiliza mitume kabla yako na tukawajaalia mitume wakawa na wake zao na watoto. Kwa mitume walikuwa na wake na walikuwa na watoto. Kwa hivyo jamaa zako wa nyumbani wana haki juu yako kama vile nafsi yako ina haki juu yako, kama vile pia Mola wako ana haki amekuamrisha juu yako. Kila mmoja lazima umtekelezee haki yake. Na hii hadithi imekuja baada ya annahi anil wisal, wallahu a'lam, ni kama kutuonyesha kuwa kitendo cha tanattu fil ibada, kupita mipaka katika ibada, ni kitendo ambacho kimekatazwa kisheria. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.